Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuzidi kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo nakupasha taarifa hizi za utendeti na pindi zinapochipuka. Tukisonga mbele ni kuwa Rais William Ruto ametia saini kuwa sheria mswada wa kodi ya mapato, mswada wa marekebisho ya maeneo maalum ya kiuchumi pamoja na mswada wa Technopolis katika ikulu ya Nairobi. Sheria hizo mpya zinalenga kurahisisha mfumo wa udhibiti nchini Kenya ili kuimarisha nafasi ya taifa kama kituo cha uwekezaji, kuunda mazingira bora yenye ushindani kwa biashara. Nilipata muda wangu mwafaka na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Permit me to invite the Honorable Joyce Atieno Bensouda, MP, to lead us in a word of prayer.
Sheria ya kodi ya mapato inalenga kuboresha usimamizi wa kodi ya faida ya mtaji ili kuoanisha mfumo wa ushuru wa Kenya na viwango bora vya kimataifa pamoja na kanuni zinazotambulika za utozaji kodi, huku ikiimarisha mafanikio yaliyopatikana katika kuboresha urahisi wa kufanya biashara. Sheria hiyo itaongeza ushindi wa Kenya kwa kupanua wigo wa maeneo hayo kujumuisha sekta ya mafuta na gesi pamoja na kuanisha motisha za kodi zinazotolewa kwa taasisi zinazofanya shughuli ndani ya maeneo hayo.
Through the provision of a minimum license tenure of 10 years. Framework for the creation, development and governance of Technopolis in Kenya. It is now my most humble duty to petition Your Excellency as head of state and government to exercise the authority conferred upon you under Article 115 of the Constitution.
Hata hivyo, sheria hiyo inaongeza nguvu katika mfumo wa maeneo maalum ya kiuchumi kwa kulinganisha na hali halisi ya uwekezaji mkubwa wa mitaji kupitia utoaji wa leseni za chini ya miaka 10 ili kuzingatia muda mrefu wa utekelezaji wa miradi mikubwa ya uwekezaji. Aidha, sheria hiyo inapanua matumizi ya maeneo maalum ya kiuchumi kusaidia sekta muhimu za uchumi zikiwemo usindikaji wa mazao ya kilimo, viwanda, uchimbaji madini, uzalishaji unaotumia teknolojia hali ya juu pamoja na shughuli za petroli. Sheria ya Technopolis nayo inaanzisha mfumo kamili wa kisheria wa kuanzisha, kuendeleza na kusimamia miji ya kiteknolojia nchini Kenya. Sheria hiyo, hata hivyo, inalenga kuiweka Kenya kama kitovu kikuu cha biashara zinazoendeshwa na teknolojia, ubunifu na utafiti kwa kuanzisha vituo jumuishi vya huduma za serikali vinavyotoa huduma kwa ufanisi katika eneo moja. Juma Ng'etich, Habari za Magharibi.
Excellency, only three clauses, the commencement of upon publication in the Gazette.
Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeandaa kongamano la washikadau kujadili mikakati mwafaka wa 2024 hadi 2029. Kongamano hilo limewaleta pamoja wakuu wa IEBC, washikadau serikalini na taasisi mbalimbali ili kujadili vipaumbele vya tume hiyo. Mbali na hayo, kongamano hilo linatarajiwa kuwa jukwaa muhimu la kujenga mwongozo wa pamoja kufikia uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Liaison Committee, Honorable Evans Misati, my colleagues, the commissioners, our CEO and Commission Secretary, Mr. Moses Sunkuli, all the stakeholders and representatives of development partners present, the senior management and members of staff of the IEBC, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning.
Good morning.
This is a very unique commission, very interesting and very eloquent. Before we come in, we agree that nobody is going to speak. We shall be very brief. But then when we are here, suddenly we have a lot of words of wisdom to share. But I am saying that because I want us to appreciate one good student amongst us, Commissioner Alutalala. He's the only one who, when we agree we are not speaking, he doesn't speak. Can you clap for him?
The one who leads that conversation, Commissioner Mary. I think she's the one who opened the floor, yeah? But what I'm trying to say is that we are very competent and we usually have a lot of good words and things to share with our stakeholders. And that, as indicated by the chair political person, and has really improved the trust outside there. So we want to assure the public that we remain available to interact and to do our processes transparently. Now it is my pleasure to briefly read the speech of the chairperson, who would have loved to be here with us, but due to unavoidable circumstances, he couldn't make it. However, he is ably represented by myself and our colleagues. I therefore wish to sincerely express our appreciation for your continued partnership and support to the IEBC through your collaboration, oversight, and invaluable contributions to strengthening our democracy. Your presence here today affirms a shared commitment to credible, inclusive, and transparent electoral processes.
Kwingineko ni kuwa kila baada ya uchaguzi mkuu visa vya udanganyifu na ukosefu wa uwazi hushuhudiwa humu nchini, jambo ambalo limepelekea baadhi ya walimu na washikadau kama vile mawakili kujitokeza na kupendekeza kuanzishwa kwa somo la uongozi na demokrasia katika shule za msingi ili kuwanoa makali na kuweka maadili mema kwa wanafunzi wakati ambapo wanaendelea kujipanga kwa maisha yao ya baadaye. Wadau hao walisema haya waliposhuhudia mafunzo ya uongozi na demokrasia kwa wanafunzi.
The school, community and teamwork. And teamwork.
Honesty, responsibility,
Responsibility, and respect. My ability.
To the best of my ability.
And teamwork at all times.
And teamwork At all
Faithfully serve as Cabinet Secretary. As that if schools have started embracing democracy at this level, it means as a country we are moving in the right direction. This is now where we need to get a chance to really review our curriculums to an extent where we can have a topic, a subject that we call governance and democracy, or democracy and governance in our schools. Because to that extent, our students will be in a position to learn what is democracy.
Unahimiza sana wanafunzi kuchukua majukumu ya uongozi, na wanaiga mfano wa uongozi wa Kenya ambapo tuko na rais, tuko na naibu wa rais, na pia tuko na baraza la mawaziri. Kwa hivyo huo ndio mfano mtaala wa CBE unaiga.
The message to the ones who are taking office is to uphold good virtues and therefore sharpen their skills, because we are trying to help them get out there and even fill the positions in future, so that we try to ensure that they are able to fit in this particular society and create an impact.
I feel this is a very good initiative, especially noticing talent, especially leadership talents very early. And if they're able to nurture that, that can be very great also for the community.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa msako wa siku 3 wa wachimba migodi waliokuwa wamenaswa katika mgodi wa dhahabu wa Ogogo ulioporomoka katika kaunti ndogo ya Bondo umekamilika baada ya miili yote mitatu kupatikana.
Serikali atusaidie kwa ile inawezekana. Tuko bure nyumbani, hakuna kila kitu yenye tuko nayo. Hatuna nyumba. Nyumba yenye brother yangu mdogo ako nayo ni kidogo, haiwezi tusaidia na wageni. Tunaomba tu msaada kwa wingi.
Otieno aliniacha na watoto watatu na hata hawakulipa school fees. Niko hivi, serikali nisaidie nipate vile hata wageni wakikuja kwangu wanaweza pata chakula, nyumba pia sina.
Serikali wa kaunti na serikali ya juu mtusaidie, na wale wenye Mungu amewaingia kwa moyo wao, wenye Mungu imeingia kwa moyo wao ili watusaidie.
Watengeneze simu, wajenge simu wakati wanaenda ndani wajenge, na serikali inafaa ingilie hii maneno, waangalie vile wale wanachimba simu wako na Ujuzi zaidi ya kuangalia maisha ya binadamu, kwa sababu maisha ya binadamu ni muhimu. Wasiwache tu waingie kwa simu na maisha yao inaisha hivyo.
Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM katika tawi la Isiolo linatoa wito kwa serikali kuharakisha mipango ya kuwaajiri walimu wa madrasa kwa masharti ya kudumu na pensheni katika shule za msingi na sekondari za umma. Viongozi hao wa Kiislamu wanasema kuwa ukosefu wa walimu wa dini ambao wanaajiriwa na serikali unaendelea kuwa mzigo mkubwa kwa sasa, ambapo wazazi wameweza kulalamikia kwa hali ambayo imewalazimu kuchanga ili kuwalipa walimu hao mishahara.
Lengo letu kubwa ni kusaidia hii asasi ya elimu ya Kiislamu. And already there is curriculum inaendelea ya kuadvocate for these madrasa teachers waweze kuwa incorporated in the government payslip. Kwa ufupi, employment for the madrasa teachers. Once ikiapproviwa, walimu wa madrasa wakuwe employed there. At the county level pia, the early child education.
Kuna haja kubwa ya kugawia madrasa zetu na msikiti zetu hizi masahif, kwa sababu kuna haja kubwa. Namba ya wanafunzi ni mingi. Hata saa hizi vile tunagawa, hatujagawia madrasa mingi. Tumegawia hata kopi zingine kulingana na haja, kulingana na ile ambayo kwamba tuko nao.
Ni ishara tosha kwamba sisi tuko na uhusiano mzuri na ameangalia misikiti yetu na madarisi yetu. Leo maulama wengi wako hapa na maimamu wengi wako hapa, na inshallah tukienda nyumbani ama tukienda madrasa, tukirudi madrasa tunapelekea watoto ama misikiti masahaf mpya mashallah, ambayo kwamba unaona inatafsiriwa na lugha ya Kiingereza.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, shukran sufufu kwa kuzidi kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo natamatisha jamvi zima la habari za magharibi. Kwa niaba ya wale ambao wametayarisha taarifa hizi pamoja na wewe mtazamaji ambaye umetenga muda wako kuweza kuwa nami toka mwanzo hadi sasa, nasema shukran za dhati. Zidi kuwa nami toka kila saa za saa 7 kamili ili nikupashe taarifa za utendeti na pindi zinapochipuka. Na kutakia mchana usio na bugdha. Mimi ni Juma Ng'etich.